Alhamdulillah bini'matihi tatimmu salihat. Maashara alhadirin, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwafikia kukutana na katika kuelezana mambo ambayo kwamba ni muhimu sana kwetu sisi. Ha? Hakika kwanza nataka kuwashukuru kamati ya Memon kuweza kutoa nafasi kama namna hizi. This is a great opportunity and this is one way of serving the people. And this community is known for that. It has lived with that spirit. So, and the organizers of this event, you have organized a wonderful event for the pilgrims and for everybody. Hajj is for everybody, even for those who can't go. It's an important thing to remember and to ponder on what is said about Hajj. This is a special ritual. When you pray namaz, you don't get an identity for it. When you pay zakat, there is no identity for it. But when you do this ritual, you are called a Hajj. And there is a special prayer which Prophet Muhammad said when he was at Arafah. He raised his arms, aliinua mikono yake akasema, Allahumma ighfir al-hajj wa liman istaghfara lahu al-hajj, msamehe hajj, forgive the pilgrim. Na yoyote atakayesamehewa, you are given an allowance. This is an opportunity for you to pray to others. It's a clean, iko wazi kabisa dua yenyewe, mahali patakatifu sana. Na si rahisi. Ndio Mungu akasema, Mtume akasema, man hajja falam yarfuth walam yafsukh kharaja min dhunubihi kayomi waladatu ummu. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu there are challenges there. It's not like any other trip ambayo utachukua. Mara nyingi watu hufanya makosa wakienda haji, huona kama it's just like the normal trip. It's not the normal trip. Ni mahali ambapo kwamba you need a lot of patience, yataka subra sana. Ni mahali ambapo kwamba wewe you sacrifice a lot. Ile life yako ya 365 days inakuwa ni tofauti. Pale mahali wewe walala ni tofauti, kile chakula wewe unakula ni tofauti. Inakuwa wewe uko kwenye Challenges kubwa sana. Kwa hivyo lazima upate subra sana. Ndio Mtume akasema man hajja falam yarfuth walam yafsuq. Huwezi kufanya uchafu, huwezi tukana mtu, huwezi kwenda kule ukawa saa zote wewe uko washare vitu kwenye platform zako za kutukana huyu, za kutukana huyu. Ukifika kule eka kando gadgets hizo, ni wewe na Mungu tu, ni wewe na kusoma Qur'ani tu, ni wewe na kuswali tu. Sahau vitu vyote. Kuna shida nyingi ambazo kwamba watu must be prepared. Mahali kama Mina 3 days utaona ni 300 days. Mahali ambapo kwamba Mina yenyewe haiwezi kupanuka, ni ile ile size ya Mina ni ile ile kila mwaka kutoka wakati wa Nabii Ibrahim mpaka leo. Size ya watu wameongezeka. Mimi the first Hajj nilipokwenda it was 1982. Ilikuwa Mina was a handful of 100,000. Sasa Mina ni watu milioni 4, mahali pale pale. Kuna problem, you cannot expand Mina. Vyoo vilioko ni globally, kila mtu anapata size ile ile. Mnapata vyoo karibu 32 kwa ile allocation yenu. Sasa imagine kuna watu wengine wanakaa vizuri na 32, lakini kwa discipline. Nchi nyingine zina discipline. 32 ikiwa watu ni 3,000, lakini wanakwenda kwenye choo, lakini huoni taabu yoyote. Kwa sababu gani? Kwa sababu you train your pilgrims. Unamwambia sikiliza, usiingie chooni kuoga wakati wa watu wa kutawadha. Ikifika wakati wa swala hakuna kuogewa. Wewe ingia haja yako ndogo, tawadha nje, utaona smooth kabisa. Lakini problem nyingine ni kwamba watu wataingia chooni, kila mtu atakuwa dakika 15. Dakika 15, watu 1,000 kwa dakika ngapi? This is the problem. Watu wawe tolerant. Kisha pia hija si ni kitu yenyewe, hija yenyewe man istataa ilayhi sabila, if you can afford it. Na kule pia kuna ibada nyingine if you cannot afford kuzifanya, ziko. Mwenyezi Mungu hataki kuwapa taabu. Huwezi kwenda sai, it's almost 3 kilometers, utafanya vipi wewe? Utapanda kigari, utapanda gari. Kuna masala ya jamra. Jamra ni mbali sana, watu ambao kwamba ni watu wazima waweza kuwakilisha akatuiliwa mtu ambao 80 years, 90 years, mtu ana lot of problems, hawezi kwenda nini, inakuwa ni shida. Kwa hivyo anaweza kumweka mtu au ukamchukua kigari, ukasukumwa na kigari, ukatoa extra expenses, lakini usijikalifishe kujipa tabu.
Maagents wao wajua zaidi watu kwa watu siku zote, na wajua simplicity. Hakuna dini haifanyi, haitaki nguvu, haitaki lazima. Na pia daktari atakuja hapa ataeleza, kwa sababu ni makosa ikiwa wewe uko hali taabani kisha ukaenda kwenye haji. Ikiwa umepatikana na shida kule, there's no problem. Madaktari tunao, we have doctors there, kuna hospitals kule, kuna kila kitu. Lakini isiyo umeondoka na ugonjwa kutoka hapa ukawa wewe uko ukajificha. Yawezekana pengine ugonjwa mwingine si ngumu sana, lakini pia ni tabu. Mfano, mtu ana prostate, hawezi zuia mikojo, hapa nao hawezi kuzuia mikojo. Kwa hivyo unafanya namna yoyote ya kuvaa nguo za mzunguko kama Pampers. Kwa mtu mzima wewe mkojo wa kutoka tu utakwenda kuharibu msikiti, utavaa ile, kisha utatoa fidia yake. Utatoa fidia yake kwa kuwa umefanya kitu cha makosa cha kuvaa ihramu. Utatoa sadaka kwa maskini sita na haram tele wa masakini, utawapa watu sita kama riali tano tano unapa kwa ile kutovaa. Kwa hivyo na sisi kama Supreme Council tuko pale katika kuwaelekeza watu na kuwasaidia watu kwa kila namna, kwa upande wa kuwaeleza masala ya haji, kwa upande wa simplicity katika sharia. Tuna na madaktari na Dr. Abid is here, a prominent doctor ambaye kwamba mwaka huu atakuwa na sisi, atakuwa ni mtu wa kuweza kuwahudumikia. Supreme Council itakuwa tayari kuwahudumikia mahujaji. Kitu ambacho kwamba cha muhimu ni kwamba tuacheni masala ya kugombana, tuachane masala ya kutumia maneno hii zaitwaje hizi ma WhatsApp na manini, eh? Mkatoa mkaanza kutukana watu, mkaanza nini, mkaanza ma press conference. Unajua mko mkamkunji kule. Kuna watu wengine hufanya ile Mina kama kamkunji, eh? Pale ni mahali pa ibada, si mahali pa siasa. Hatukwenda kwa siasa hata kidogo, tumekwenda kufanya ibada zetu, turudi zetu, hatuna haja ya jambo lolote. Muhimu usiharibu ibada yako, usiharibu hata kidogo ibada yako. Ukiwa kwa msikitini, fanya ibada yako, na kuna ibada moja huwezi kuipata mahali popote isipokuwa Maka, nayo ni kuiangalia Al-Kaaba. Siku zote utaiona kwenye picha tu, lakini pale waiona live. Sasa wewe muiangalia Al-Kaaba, ile kuiangalia Al-Kaaba ni rehma. Soma Qur'ani na kuangalia Al-Kaaba. Hiyo ndio mambo ambayo kwamba mtu ataka ajitayarishe kutoka sasa. Hakuna kitu kikubwa. Maajabu yake ile Mwenyezi Mungu anatuambia wa idh ja'alna al-baita mathabatan linnasi wa amna, ina uvutio, ina gravitational pull ile. Ukienda mara moja utataka kwenda mara ya pili.
Ukienda mara ya pili utataka mara ya tatu, ina mvutio. Ibrahim aliomba akasema, faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim, fanya watu walipende wavutiwe. Na ndio convention peke yake ulimwenguni, peke yake ambapo kwamba utapata ulimwengu mzima hapo, hakupungui watu kabisa, bali watu waongezeka. Na hii ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Na wewe utakuwa ni mmoja katika delegate umetaguliwa na Mwenyezi Mungu. Aliambiwa Ibrahim, waadhin fi nasi, kaite watu. Taita watu kwenye jangwa, ambaye ite we kazi yako ni kuita, sisi ndo tutafanya wale watu. Ikawa sisi na sisi mpaka leo wafanya semina hapa, wafanya semina hapa, ni sisi ni madelegates, na tushukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kutuwafikia. Wa bihadha, wassalamu alaikum wal afu minkum.